Karibuni tena nyinyi wote katika kipindi chetu cha Kuwa na Furaha na Amani. Katika kipindi chetu cha Kuwa na Furaha na Amani, bila shaka, kabla ya yote tunawasalimu watu wote ambao wanaozungumza lugha ya Kiswahili ulimwenguni, duniani, ambao pia bila kusahau kwamba na wale wengine wanaojaribu kukisambaza na kuweza kukifunza watu wengine duniani ambao wanaohitaji kukifahamu. So leo tutazungumzia, je, vita kama vita itakwisha? So leo tutazungumzia kwa upana wa vita na kuona je, vita ni nini? Kwa sababu ulimwengu leo watu wengi tunazungumzia masuala ya vita kila siku, kila kukicha, na tumekuja kugundua kwamba duniani vita zimeongozwa na wanadamu aina tofauti, kuanzia huko zana za zamani za ufalme, na Mungu ye mwenyewe akawa ameongoza vita fulani kulingana na kuwaongoza Waisraeli kuwatoa Misri kuwaingiza Kanani. Na isitoshe upana wa vita ni mkubwa ukilingana na vita inavyozungumzwa, lakini watu wengi mara nyingi huwa hawataki kufahamu au wanapuuzia neno vita ni nini. Kama tumezungumzia ina upana mkubwa, ni kwamba vita zinapiganwa katika sehemu tofauti mbalimbali. Na isitoshe, ikiwa kama ufahamu, lazima ufahamu leo kwamba vita ni kitu mojawapo kinachomuongoza binadamu kila siku ili aweze kutafuta mbinu mbadala au solution au kutafuta masuala ya kuweza kuishi katika maisha yake duniani katika mwelekeo ulio mwelekeo mzuri. So vita kama somo fulani ambalo linakuja na kuweza kukuongoza wewe ili uweze kupata kitu fulani ambacho unayohitaji maishani, au inakuongoza ili ikupush uweze kutafuta namna ya wewe kuweza kujikwamua maishani na kuweza kuishi. Sasa bana, hapa tutazungumzia aina tofauti za vita. So binadamu anaongozwa na vita kila siku. Tunavyojua kuna zile vita za zana za vita au mapigano yanayopiganwa kila siku. Tunasikia Iran, Iraq, DRC Congo pamoja na sehemu zingine, kiasi kwamba tunaendelea kuona vita ambazo zinaongozwa duniani. Wanadamu mara nyingi huwa wanajikita katika vita ambazo zinaongozwa na serikali au waasi, huku wakitumia zana za vita, bunduki pamoja na vifaa vingine mbalimbali, ndege ambazo zinaongozwa bila rubani. So zana na vitu aina tofauti kwa ajili ya kuongoza vita ambayo inawagharimu maisha wanadamu wengi duniani leo. Isitoshe wanawake kubakwa pamoja na watoto. So lakini ukumbuke kwamba kuna vita aina tofauti mbalimbali ambazo wewe ulikuwa ufikirii. Kabla ya kuendelea, lazima tusome Biblia kwanza iweze kutuonyesha vita ambayo wewe ulikuwa haufahamu kwamba binadamu kila siku anaongozwa na vita, na vita ina mielekeo tofauti. Yaani kuna vita za aina tofauti maishani ya binadamu wote duniani, kiasi kwamba leo utafahamu kwamba binadamu iko katika mapigano kila siku, kila dakika na kila wakati. Mtu yeyote duniani iko vitani. So tusome kitabu cha Waefeso sura ya 6 tukianzia mstari wa 12, itueleze vita ambavyo tunaongoza binadamu leo. Nasoma: kwa sababu tunakushindana mweleka, si dhidi ya damu na mwili, bali dhidi ya serikali, dhidi ya mamlaka, dhidi ya watawala wa ulimwengu wa giza hili, dhidi ya majeshi ya roho waovu katika mahali pa kimbingu. Kwa sababu hiyo, chukueni suti kamili ya silaha kutoka kwa Mungu ili mpate kuweza kukinza katika siku ya uovu, na baada ya nyinyi kuwa mumefanya mambo yote kikamili, kusimama imara. So hapa tunasikia kwamba tunashindana, yani tuko katika vita. Hii ni ushindano ya sehemu ya vita ya kiroho, kwamba kila siku unapigana na muasi shetani akiongoza na wamalaika wake ambao wanaotumia kwa ajili ya kukugombanisha wewe. Yaani kwamba kila siku una vita katika roho yako, katika mwili wako na katika uongozi wako wa kufikiri, kwamba kila wakati rohoni mwako pamoja na uwezo wa kufikiri unakuongoza kwa kufanya mabaya kila siku. Lakini wanatuonyesha kwamba Mungu yuko pale kwa ajili ya kukusupport, kuweza kukusaidia. Ni kwamba ni kama kukupatia zana za vita ambazo wewe utashikilia, yani Roho Takatifu, ili uweze kupatia mwelekeo mzuri kukataa shetani, na huku ukitegemea kwenda upande wa Mungu ili upate furaha na amani. Sasa Bwana, inakuwa ni vita ya kila dakika na kila saa, sio vita ya kuzungumza kwamba ni vita ambayo ilikwisha au unaweza ukaipiganisha ikwishe. Haiwezekani. Yaani unavolala ukiamka unaanzana nayo, ni vita ya kila siku. So isitoshe pia ni kwamba vita ni aina tofauti tukilinganisha hii vita na kiroho na vita ya kimwili. Sio ile pekee tunayofahamu kwamba inayoendelea kupigana DRC Congo pamoja na Sudan pamoja na Israeli na Palestina, au Irani na Iraki pamoja na Marekani, Urusi pamoja na Ukraini. Sio ile pekee. Vita ya kimwili pia unaipigana wewe kila siku. Kumbuka kwamba unavyoamka kila siku ili kwenda kutafuta mkate, ili kwenda kutafuta namna utakavyoishi wewe, ni mapigano. Yaani inakuomba nguvu fulani ya kuweza kupambana sehemu zote, ikiwa kazini ambapo upo au umeanzisha ni kazi yako, ujue kwamba huko unakumbana na mikasa aina tofauti mbalimbali. Ni vita. Hata wewe mwenyewe ili kutafuta, ili kupata kazi, lazima kunakuwa mbinu tofauti ambazo watu wengi wanaendelea kushindwa kwa ajili ya kufikia mwafaka wa kuweza kumaliza shule, kupata vyeti, kuweza kujiajiri wala kupata uajiri sehemu yoyote. Inakuwa ni vita ya kila siku ili uweze kupata nafasi ya wewe kupata mkate wako na namna ya kuishi. So hizi ni vita za kila siku. Hata ukiwa kwamba umeshapata kazi au umeshajiajiri wewe mwenyewe, ujue kwamba kila siku unapigana na masoko ambayo yanategemea kila siku na kila kucha soko linaendaje, na wewe uko kazini utajiendesha vipi, na uko mwajiri wako kila siku mkipigana kelele kila wakati, upate ile nafasi ya kuweza kwamba upumzike masaa 8 yote ukiwa umesimama, na uwe na zile nguvu za kusimama ukiendesha kazi ya wenzio au wewe mwenyewe. Isitoshe, na sisi tunazungumza hapa kwa ajili ya kuwapatia hayo yote tunayozungumza ili muweze kufikiri namna ya kupata furaha na amani duniani. Tunakuwa tumepitia mengi kama vita, kununua vifaa na kupata mwanya wenyewe wa kuweza kuwatolea video ambayo itakayowasaidia. Zote ni vita. So isitoshe, vita kimwili na kiroho tunazipigana kila siku. So vita zinakuwa katika aina tofauti. Ukumbuke kwamba Kuanzia umeamuka mpaka wakati huu na itakaofika tena ulale, unakuwa umepitia mengi. Ikiwa uko sehemu za vita, yani vita ambazo zinaongozwa na zana za vita, bunduki na zingine, ukiwa sehemu hakuna hizo vita, zana za vita, lakini una vita maalum ambayo unaendelea nayo. Katika family tofauti wana vita ya migongano kati ya mama pamoja na baba. Kila siku tunaona wanatengana kila siku, hizo ni vita. Kuna migongano ya watoto pamoja na wazazi wao, kila siku hawasikilizani. Na huku imekuja kuonekana kwamba asilimia kubwa ya wazazi ambao wanaoshikwa na ugonjwa wa moyo wanakuwa wamepitia ni vita ya kila siku na kelele ya kila siku katika family zao. So vita kila siku ipo, ni kwamba vita haikwishi. Tunavyozungumzia leo kwamba labda DRC Congo vita itakwisha, sehemu za Minembwe, sehemu za Bukavu na sehemu zingine, lakini isitoshe wategemee kwamba vita inaendelea, vita ya kwamba waweze kujikwamua kimaisha, kujenga nchi yao na kuweza kupata ile nafasi ya kukuwa na jeshi ambalo litakao jiongoza katika sehemu iliyo nzuri ya kuweza kukabiliana na uasi wowote ambao utakaojitokeza baadaye. Hizo zote ni vita zitakuwa na mwendelezo. So ni kwamba tunazungumzia ni tu kwamba kila vita ina faida yake na kila vita ina madhara yake. So ni kwamba ikiwa kwamba wewe ukipigana vibaya kila siku na kuamka kwenda kutafuta mlo wa kila siku, ukipigana kwa, yani inakuwa ni tofaruku ya kila siku pamoja na mwajiri wako, wala wewe pamoja na waajiri ulio waajiri kwa ajili ya kazi yako, kila siku inakuwa ni migongano na kesi za kila wakati. So hizo zote ni vita. So inakuomba wewe tu utafute njia nzuri mubadala ya kuweza kutimiza vita iweze kuelekea katika mwelekeo mzuri, ili ukue na kale kamwanya kakukua na furaha na amani. Kwa sababu isitoshe watu ambao wanafahamu kwamba tuna vita za kila siku za kiroho na za kimwili, za kiroho na za kimwili, kila siku wanakuwa wanajilinda na wanafahamu namna watakavyogombana kila siku. So hili litakusaidia. Vita ziko katika sehemu tofauti mbalimbali, na ndiyo sababu hiyo kuna mwanya mwingine wa kuonyesha kwamba wewe kila siku unavyoamka, na ili uweze kushinda vita hiyo siku, chagua rafiki walio wema, kwa sababu mara nyingi na warafiki nao, kwa sababu ule ule mgongano wa kiroho, shetani huwa anawatumia marafiki zako wengine, ikiwa umechagua vibaya, ambao wako katika tabia mbovu mbovu, wa kuweza kukuasiri wewe na ukawa umeshindwa vita ya kiroho, huku ukitekeleza mabaya tu katika moyo wako na kuweza kujiunga na watu ambao wanaosababisha madhara ya kuweza kuwazuru watu wengine. So na kuna vita wewe ukiwa umechagua vizuri rafiki walio wema, ukiwa umepata nafasi nzuri ya bahati kwa na family, mke, mume wako pamoja na watoto walio sahihi, walio wema, walio watu ambao wanatekeleza ilivyo, ujue kwamba utakuwa na furaha na amani, kwa sababu vita yako mtakuwa mnaichangia kila siku, na huku mtakuwa mnashinda zile madhara zote ambazo zitakazokuja kwa ajili ya kuwagombanisha na kwa ya kupambana na nyinyi, mtakuwa mmesogeza mbele na kuwa na mwendelezo wa kuendelea kimaishani. So vita ni kubwa kubwa kiasi kwamba watu wengi wanavyosikia vita akilini mwao huwa hawategemei au hawana ule uwezo wa kuweza kufikiri kwamba vita tunapigana kila siku kwa aina tofauti, kila siku ulivyozaliwa tumboni kutoka tumbo la mamako na ukaja duniani, siku hiyo vita imeanza mpaka utakaporudi tena. Yesu Kristo aliweza kutuonyesha kwamba ni vita ya kila siku, yeye mwenyewe aliipigana miaka 33 aliyoishi katika dunia hii. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba kabla ya yeye kuweza kutundikwa mtini, ndipo aliweza kuonyesha kwamba ameshinda vita. Yaani ile miaka yote 33, siku yake ya kuweza kututolea sisi ofa au kututolea sadaka kwa ajili ya kukombozi wa dhambi zetu na kuweza kupata msamaha kila siku, ndiyo siku alitoa waziwazi tangazo kwamba ameshinda vita ya ulimwengu huu, na isitoshe pamoja na shetani mwenyewe. Na isitoshe Paulo na yeye mwenyewe aliweza kuonyesha kwamba na yeye siku ya mwisho ndiyo alitangaza waziwazi siku ya mwisho ya siku yake kabla ya kuweza kutundikwa huko Roma, ndivyo alionyesha kwamba ameshinda ulimwengu. So na sisi ukumbuke na ufahamu kwamba tuko katika vita, mwendelezo wa vita maishani yako mpaka pale siku ya wewe kuweza kuondoka katika dunia hii na kuweza kupumzika. Isitoshe hata Yobu ye mwenyewe aliweza kumlilia Mungu kwamba ingekuwa vizuri alivyokabili yale mateso. Yobu aliweza kumwomba Mungu ikiwa angemsaidia na kuweza kumtoa roho katika ulimwengu wa leo, huku akienda Sheoli, yaani kaburini, huku apumzike, kwa sababu vita kwake ilikuwa kubwa kiasi kwamba iliomba nguvu za ziada, nguvu za ziada ili aweze kukabili vita hiyo. Na isitoshe Mungu aliweza kumletea nguvu hizo na kuweza kumsaidia, na kweli akashinda vita ambayo alikuwa anaikabili. So kwa mradhi, na sisi lazima tukue vivyo hivyo, kwamba tunafahamu kwamba maishani tuko katika vita, lazima tuombe kila siku nguvu za ziada ziweze kutusaidia tukabiliane na nguvu ambazo na vita ambazo tunazokumbana nazo kila siku leo. Wakati wa leo tuko siku za mwisho, kiasi kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe aliweza kuonyesha kwamba ikiwa siku hazingefupishwa hakuna yeyote angeweza kuokoka. So ni kwamba wakati huu ni wakati mgumu ukilinganisha na nyakati zote zingine ambazo zilizopita. Tuko katika wakati mgumu kiasi kwamba anayeshinda vita ya kila siku leo ni mtu ambaye ana nguvu, na isitoshe nguvu za kimwili na nguvu pia za kiroho. Lakini hapa tutegemee kila siku kupata nguvu za kiroho, kwa sababu ndio nguvu za ziada ili kutuongezea na kuweza kushinda vita ya kila siku tunayopigana leo. So zumuni langu ni kwamba leo ilikuwa ni funzo la wewe ili upate furaha na amani ya kila siku, ufahamu vita ambazo unazokabili kila siku. Ukiwa una family, una mke wala una mume na una watoto, ujue kama uko vitani ya kila siku. Na pia isitoshe uko katika vita ya wewe mwenyewe kuweza kupata mlo wa kila siku, ili ule leo umekwenda vitani, vita ya kupata ule mlo. Na isitoshe na kuna vita zingine ambazo zinazoongozwa na zana za vita huko Iraq, DRC Congo, Sudan, Palestina pamoja na Israeli. Hizo zinakuwa ni vita zingine za kibiashara. Ni vita, sisi wote vita tunazoongoza ni za biashara vile vile. Kila kitu chote tutazungumzia baadaye kwamba na biashara na yenyewe iko katika sekta zote za maisha ya binadamu duniani. So vita ziko katika aina tofauti na ukubwa wake na ubiashara wake na manufaa yake na pia na madhara yake. So kumbuka kwamba I say tumezungumzia leo kwamba ulivyozaliwa umeanza vita siku hiyo hiyo.
Vita yako itakwisha wakati utakapoaga au kuondoka katika dunia hii. Na isitoshe tunategemea siku moja tutakuja kuzungumza, je, itaendelea hivyo au itakoma? So kumbuka tu kwamba ili upate furaha na amani, uko vitani na utafute mbinu mbadala za kila siku, utafute nguvu za ziada ili uweze kukabiliana na vita ya hiyo siku na kuweza kumaliza siku yako, kwa sababu kumbuka kwamba tunakufa kila siku. Yani tunavopumzika jioni na kulala tunakuwa tumekufa, tukiamuka tunakuwa tumefufuliwa tena. So na kuanza vita tena mpaka jioni, kwa sababu pana watu wawili ambao wanatupigania: Shetani anayetaka ili atuangamize na Mungu Yehova yuko pale kwa ajili ya sisi tupate furaha na amani na kuishi milele, na yeye anatugombania. Sasa wewe ni upande gani utaigamia siku hiyo ukiamuka, na ili upate furaha na amani, na isitoshe ukuwe na mwendelezo wa vita iliyo nzuri. So tumeishia hapo leo katika sehemu yetu ya kwanza kufahamu. Tumefahamu kwamba sisi wote duniani tuko katika vita za aina tofauti, ila vita ndogo na vita kubwa, ufahamu tu kwamba zote ni vita, kwa sababu zote zinaua na zote zinasaidia au kuokoa wewe. Yaani vita za kusaidia na vita za kukumalizia maisha ikiwa umezipigana vibaya. Kwa sababu ikiwa hukupigana vizuri siku hiyo, ikiwa wewe ndi mwongozi au wewe unaongoza kampuni yako, ujue kwamba hutapata faida yoyote. Na ikiwa wewe ni mwajiri, ujue kwamba au umeajiriwa, ujue kwamba ukienda kazini na kuweza kujiendesha vibaya, au ikiwa kwamba umepata matatizo ya ugonjwa, ujue siku hiyo mkate utakuwa umeukosa, yaani vita utakuwa uipigani. So ni nyingi, tutaendelea katika mwendelezo huu kujua vita tunazopigana kila siku. Tutakwenda katika sehemu ya pili katika video nyingine itakayotuonyesha tufanyeje ili tuweze kupigana vita vizuri na kuweza kupata mwanya wa kukuwa na furaha na amani. Asante sana, shukrani. Tunazidi kuwagombeza kila siku. Subscribe, share na kucomment, pamoja na kulike, pamoja na kushare video zetu popote wengine waweze kuzisikiliza, ili tuendelee kupeana motisha ya namna tunaweza kupata furaha na amani, pamoja na upendo tutakaozungumzia baadaye, na wenyewe ni kipindi kingine. Asante sana popote mlipo, Mungu awalinde, awasaidie vita zote ambazo unapigana kila siku, uwe mshindi wa kila siku ili upate furaha na amani. Asante sana, shukran, tuonane tena baadaye.